Fiona anatueleza haya. Fiona anasema, nazungumza mimi namna anavyozungumza inaweza ikatafsiriwa kwa kawaida. Ndio, inaweza ikawa kawaida kwa sababu ni mimi nazungumza. Sikuombei siku moja ujikute katika mazingira kama haya. Kuna mambo mengi tunapokuwa faraga tunayafanya, tunaamini watu tuliokuwa nao ni salama. Kwa hiyo tunaweza tukajiachia kwa namna ambavyo tunaweza tukajiachia kwa sababu tunawaamini. Pale ambapo unapata nafasi ya kukiona kile ambacho kilifanyika faraga kiko kwa uwazi na kilichukuliwa katika mazingira wewe hujui, ina maana ni hatari sana. Mimi niliogopa sana. Niliogopa sana. Niliogopa sana. Unajua palipopambazuka nikaa nasema, kwa hiyo mtu ananitishia mimi? Yaani akinitishia mimi, yani mimi nimpe milioni 30. Yaani hata alale asubuhi amke kesho, amke kesho, hiyo pesa haipo. Yaani natoa wapi milioni 30? Natoa wapi? Ina maana nazungumza habari za milioni 30, niuze kitu changu cha thamani ambacho ninaweza nikapata hiyo pesa. Alinitumia message. Sasa alinitumia message tena ya WhatsApp kwa namba nyingine tena, ambayo hii sio tena ile ya nchi ambayo niliona ile namba ya hiyo nchi. Hii ni nchi nyingine tena, ila ni yule yule mtu. Aliniambia, naona umekuwa kimya, husemi chochote. Alipotuma nimesoma hiyo message, ndani ya sekunde ikaja clip. Sasa hii clip ndio ambayo mimi ninaweza nikasema niliogopa zaidi, kwa sababu hii ni clip ambayo kwanza ina dakika ina sekunde ndefu zaidi. Nikihesabu inataka kufika kama dakika moja. Ini inanionyesha mimi ninaonekana niko mtupu na kuna mwanaume anaonekana, na sio tu anaonekana kwamba labda anaonekana na movement zake. Yani Fiona anasema niliogopa kwa sababu naonekana sura, naonekana kifua, naonekana na huyu mwanaume anaonekana tukiwa tunashiriki mapenzi. Yeye yani sijajua ile hii clip imechukuliwaje, lakini hii sura ya mwanaume haionekani, ila mimi naonekana. Tupo na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Fiona, na leo tunasogea mbele zaidi msikilizaji, na Fiona anasema hii clip iliniogopesha zaidi kwa sababu ni kama vile unaangalia pono. Kuna mtu unanielewa eh? Sio unaangalia watu hivyo unaangalia eh? Hivyo sasa mimi ndo najiona. Yani ina maana mtu sasa akiipata, yani ina maana anaona yani kama sisi tumerelax yani hivyo, kwa sababu yani na mimi navyochukuliwa ina maana sikuwa najua. Kuonekana kuna hali ya kurelax, yani hapa sio ni live kabisa, yani live kabisa. Nilipiga ile namba, ile namba haikupokelewa. Ili iliniogopesha. Yani kama hizi clip zikapatikana kwa watu wangu wa karibu, unavuta picha nitakuwa na hali gani? Ilinichanganya. Na nikwambie, yani hawa watu ni kama vile wananiona. Yani jinsi ambavyo mimi nimereact, jinsi ambavyo nachanganyikiwa. Nimekaa hivyo kidogo, akanitumia clip nyingine. Sasa hii inaonekana ni siku nyingine. Yani ina maana hii ni siku nyingine. Kwa nini naona hii ni siku nyingine? Clip nyingine ambayo inanionyesha niko kitandani. Niko kitandani na namna ambavyo imechukuliwa hapa kitandani. Jamani, huyu mwanaume sura yake haionekani. Nikikwambia tupo kitandani, ina maana hapo imechukuliwa clip, tupo kitandani tunafanya mahusiano. Siku nyingine, kwa sababu naona nywele ni nyingine.
Yaani mimi si nimesuka rasta, inakuja kuchukuliwa picha nyingine, labda nimesuka yebo yebo. Nikwambie kuna vitu vinashtua moyo, unaweza kukutana navyo. Ila ilinishtua moyo, sijawahi kuwaza kwenye maisha yangu naweza nikakutana na kitu kama hiki. Sijawahi kuwaza naweza nikakutana na mtu akanipitisha kwenye njia ngumu kama hii. Nililia. Nililia, akaniambiaje? Akaniambia, I say, sisi hatufanyi utani, unajua. Sisi hatufanyi utani. Sisi tunafanya kweli. Mimi nilimtumia message nikamwambia, kwa nini unanifanyia hivyo? Nimekukosea nini? Ni nini ambacho nimekukosea? Mbona mimi nimekuwa ni mtu mwema kwako? Akaniambia, unaongea kuhusu nini? Unaongea kuhusu nini? Fanya ulichoambiwa. Nikamwambia sina hiyo milioni 30. Mimi ni mama anayejishughulisha na shughuli zangu tu za kawaida. Ninaweza nikatoa wapi milioni 30? Akasema unataka watu wakuchangia? Nikamuuliza unamaanisha nini? Akaniambia kama wewe huna kutafuta, nitamtafuta mtu ambaye atafanyaje? Atakutumia hiyo pesa ili unipe hiyo pesa. Sasa sikuelewa. Yaani anatafutaje mtu yani? Yaani anatafuta vipi huyo mtu? Fiona anasema, sasa mimi niko katika hali ya taharuki, nimechanganyikiwa. Alafu najua mambo ya kuchepuka, haya ni mambo waga ni personal sana. Yaani mambo ambayo unafanya kwa siri. Kuna mtu unachepuka unafanya kwa wazi na uko ndani ya ndoa, si unafanya kwa siri eh? Si unafanya kwa siri. Mnakutana kwa mwezi mara ngapi wenzangu? Mara moja. Mnakutania wapi? Mnaenda kukutana kwenye loji za mbali, si ndio? Si ndio unafanya hivyo? Au mnakutana labda kwa huyo mwanamke au mwanaume, labda umempangia mahali, si mnakutana hapo kwa kujificha. Lakini wengine tunakuta gari umeweka tinted, eh? Umeweka tinted sasa ukiingia na gari na labda hutaki gari yako izoeleke, unafanyaje? Unaenda labda sehemu unapaki gari yako, labda kama ni Mlimani City unapaki gari. Ukipaki gari labda una request, eh? Ukirequest una request gari ambayo unaona imefunikwa vizuri kabisa kwamba sio rahisi, na ikiingia inaingia mpaka ndani moja kwa moja kwenye geti. Ukikaa humo usafiri unakuja kuchukua, ndio unaenda kwenye gari yako. Si unaajirishwa siku kwa sababu uko kwenye ndoa au kwenye mahusiano, usije ukaleta kubainika, si ndio? Tunafanya hivyo. Yes, ya mambo yapo. Unaona eh? Sasa haya mambo ni mambo ya siri, hata mimi yani mambo yangu ya siri. Unaona? Na najua mimi hata haya mambo ukishia na shosti, mambo ya kuchepuka, eh? Kuna mashosti vifua hawana. Kesho na kesho kutwa habari zitamfikia nani? Mwenzio. Utashangaa anahangaika siku hizi, nakwambia anahangaika tu siku hizi na wanaume. Kumbe ulimshirikisha shosti mwenzangu, nimeona nitafute namna sasa hivi, unajua tena mwanaume haeleweki sasa hivi, kwa hiyo unafanya we mwenyewe. Sasa hiki kitu kinamaanisha nini? Ile namba nikituma message inaonekana haitiki, haitiki, haitiki. Nikipiga inaonekana kama tena haiko hewani. Nilichanganyikiwa. Hakuna kazi kufanyika. Nisikie mimi nakwambia, hutafanya kazi, hutatamani kuoga, hautatamani chochote. Hichi kipindi usikiombe kwenye maisha yako kikutokee. Nimekaa mida ya mchana hivi saa 8, rafiki yangu ananipigia simu na mimi sijawahi kumwambia chochote kwa sababu namjua rafiki yangu kifua hana. Yaani unakuwa na shosti, unajua kabisa kuna vitu vya kuongea naye, kuna vitu vya kunyamaza. Yaani friji lake aligandishi huyu. Yaani tu siku unakuta anapiga story, ni wale watu wewe ana shosti na wewe na ana shosti na mwingine, si unaelewa watu wa hivyo, kwa ni shoga yangu. Lakini akaniambia, wewe ni nini hiki unanitumia? Nikamwambia kitu gani? Akaniambia, wewe kwa nini unanitumia picha za hivi? Kwani siku hizi wewe unajiuza? Nikamwambia picha gani? Wewe picha gani unazungumza? Akaniambia, wewe Fiona, ni nini hizi picha unanitumia?
Nikamwambia wewe, embo acha zako bana. Mimi nikutumie picha gani? Uko wapi? Nikamwambia. Akaniambia tuonane. Nikamwambia nieleze, hebu nitumie hiyo picha. Akasema siwezi kuituma hii picha. Siwezi kuituma popote. Unawezaje kuwa na picha kama hizi Fiona? Sasa ina maana moja kwa moja akili ka click. Ina maana ile sentensi aliyoniambia kwamba unataka mtu akukusaidia. Sasa najiuliza, yani amejuaje huyu ni rafiki yangu? Yani kajuaje huyu mimi ni rafiki yangu? Amewezaje kupata namba? Si kuna mtu unanielewa? Fiona anasema rafiki yangu nimekutana naye, yani katoa macho, yani katoa macho yamemtoka. Ni nini ananiambia we Fiona, unawezaje kutuma picha kama hizi? Yani unajipiga picha kama hizi dunia ya leo? Unawezaje? Yani ulikuwa unamtumia nani? Nikamwambia we picha gani? Jamani, shoga yangu katumiwa picha hizi tatu. Hizo picha sasa zimepigwa mimi niko kifua wazi. Yani ina maana nimepigwa sura na kifua mpaka hapa chini, yani kwenye kitovu zimekatwa tatu. Namba naangalia nashangaa, hii namba ni ya nje, lakini pia sio katika zile ambazo mimi natumia. Mimi nikamwambia rafiki yangu, hizi picha kakutumia nani? Akasema si wewe, unamtumia nani na umebadilisha namba lini? Nikamwambia kwa nini unasema zangu? Akasema wewe tumechati. Nikamwambia tumechati vipi? Akasema wewe si umechati na mimi. Akanionyesha sasa. Nilichanganyikiwa. Yaani nilifeel kuchanganyikiwa. Fiona anasema namjua rafiki yangu sio mtu mbaya, wala sio mtu mbaya, na napata shida sana wamewezaje kupata namba ya huyu rafiki yangu, kwa sababu mimi nikwambie, nimekuwa na huyu yule kijana, tunakutana tuna have fun, waga si share mambo yangu, sio na rafiki yangu, sio 1 2 3, sio nini na nini. Unajua mimi niko na familia, nina mume, japo tunapita kwenye migogoro, lakini ninaye. Kwa hiyo kuna vitu nimekuwa mwangalifu sana sana. Amejuaje? Yani amepataje namba yake? Sasa rafiki yangu anajua ni mimi kwa sababu ya namna ambavyo zile chatting zilikuwa pale. Kwa sababu picha kwanza zilisendiwa hizi tatu zote. Alafu akaitwa kwa jina. Yani rafiki yangu akatamkwa pale jina lake. Mambo vipi? Mimi fulani, yani mimi Fiona. Sasa yule akamwambia, wewe Fiona chizi nini? Unawezaje kutuma picha kama hizi? Akasema, si nimekutumia tu shoga yangu unione, unanionaje? Rafiki yangu akasema, Fiona unaanza kupata wenda wazimu. Hivi unawezaje kujipiga picha kama hizi na zikakaa kwenye simu yako dunia ya leo? Kwa hiyo namna ambavyo hizi chatting, kwa hiyo rafiki yangu anajua ni mimi ndio ambaye nilichat naye. Ninakwambia niliogopa kuliko ninavyoeleza. Sasa huyu ni rafiki ambaye nikitamka neno sasa hivi mimi nimekwambia huyu ni shoga yangu, friji lake aligandishi huyu. Ni kiroporopo huyu. Ni mtu mzuri, hana shida, lakini hana kifua. Yaani uwezo kumwambia jambo lako akakaa nalo. Ni wale ambao ukimwambia jambo usiku anaweza kahangaika akakosa usingizi, unajua. Yaani akatafuta hata mtu wa kumnong'oneza, nikwambie shosti, yani fulani ana matatizo ameniambia nisiseme. Nikasema yani nitakapomwambia huyu ili tatizo ndilo litakuwa kubwa kuliko navyowaza. Naamini kwamba natakiwa kulijua mimi tu, mwache abaki hivyo akiamini kwamba hizi picha ni mimi nilizipiga. Nikamwambiaje? Sikio tu nilikuwa najichukua selfie, nilikuwa nimeweka hivi, nikajichukua selfie, nilikuwa nimetoka, si unaniona? Unaona hizo picha? Akasema yani we Fiona, usipige picha kama hizi. Ndio unasema eti mimi nisitume kwako? Hapana. Unajua mtu unaweza ukasema nitume, alafu nikakosea.
Na hiyo namba ni mbona hii namba inaonekana ni ya nje, umepata wapi? Nikamwambia yani story ndefu shogangu, nitakusimulia. Ninasema nitakusimulia na tabasamu ndani nalia, ndani ndani nalia. Sikutaka hata shogangu tu discuss mengi. Nikamwambia zifute, mimi mwenyewe nikachukua simu ya shogangu nikazifuta kote. Lakini nilisumbuka sana, nilipata stress kujua. Yani nilipata stress sana kujua hii namba hao wameipataje. Hii namba wameipataje? Yani najiuliza hii namba wameipata wapi? Fiona anasema ilibidi nirudi kwa wale nitume message. Nikamwambia kwa hiyo mmeamua mnachotaka kufanya. Akanijibu message akaniambia ukimya wako utakugharimu. Akaandika it's okay. Najua inaweza ikawa unapata shida kupata hii milioni 30 yote cash. Tuma milioni 10 kwanza. Na akaniambia ninaachia hizi video. Ninaachia hizi video. Sasa hivi nilipo nikwambie nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa. Nikamwambia sina milioni 10. Naweza nikatuma milioni 7. Akaniambia kumbuka unatakiwa kulipa pesa zote. Nikamwambia siwezi kulipa milioni 30. Lazima niwe mkweli. Na naomba uniahidi ninapoanza kulipa hizo pesa, naomba uniahidi hizo picha sitaziona tena na utazifuta kila sehemu. Akaniambia wewe ndio utafanya ya mambo yawe makubwa. Yaani wewe ndio utafanya ya mambo makubwa. Tafuta watu wako ambao unawaamini, nenda kawaelezee, uamini kama mimi unaweza ukanipata mahali nilipo. Huwezi ukanipata mahali nilipo hata siku moja. Ila wewe ukitaka makubwa yatakuwa makubwa. Na kwa sababu hutapata chochote hata ukisema uende wapi ukanishtaki huwezi kunipata. Fiona anasema nilitoka nikaenda kwa yule dada, kwa yule kijana pale kwenye ile stationery. Nikafika nikamkuta yule kijana. Nikamwambia wewe, naomba unieleze kuhusu yule kijana. Kumbuka nilienda mara kwanza mpaka kwake, nikaambiwa kahama, hapokei simu zangu na sijagombana naye. Yani huyo ni kijana ambaye ameniacha. Yani katika nyakati nataka nikwambie watu wabaya sana, nakwambia. Ndio kama ukiambiwa faida ya dhambi ni mauti, mimi nakwambia basi, yani faida ya dhambi ni maumivu makubwa sana. Yani sasa hivi mimi niko kwenye moto unaofukuta. Nimerudi, nimeenda sasa, namwambia, ananiambia kuna nini, nashindwa kumwambia. Nashindwa kumwambia. Nikamwambia wewe, ina maana mtu amefanya hapa kazi hamna hata ndugu zake wowote, ndugu yake yote unayemjua? Akasema nikwambie, labda mimi nikupe namba ya bosi kama una chochote, vipi amekutapeli? Moja kwa moja nikamwambia ndio amenitapeli. Unaona sasa anavyosema ndio amenitapeli, unajua nilishikwa na uchungu. Nililia. Yaani nina uchungu sasa hivi nalia kwa sababu nikwambie kula sili, silali vizuri, ninahangaika. Alafu mimi ni mama. Hey. Yaani nikwambie acha tu. Nimekaa hapo. Akaniambia pole pole, nikamwambia nisaidie, amenitapeli. Akaniambia shilingi ngapi? Nikamwambia ni hela nyingi tu. Ni hela nyingi tu. Akasema maskini pole. Sasa labda nikupe namba ya huyu dada ambaye ni bosi wangu, kwa sababu labda yeye kwa namna ambavyo mfahamiana anaweza akajua. Nikamwambia yuko wapi? Akasema sasa hivi yuko hapa hapa Dar es Salaam. Nikamwambia nisaidie, nisaidie mwanangu, nisaidie mdogo wangu, naomba unisaidie. Hapo nimelia kwa sababu uchungu, yaani nakwambia na uchungu. Akanipa namba. Nikapiga pale pale. Nimepiga nikamsalimia, habari ya kwako ni nzuri. Nikamwambia mimi ni mteja wako. Yuko karibu sana. Karibu sana dada, anaongea vizuri. Nikamwambia samahani ndugu yangu, nimekuja hapa nimemkuta kijana wako, yeye kijana wako ananifahamu. Mimi nimeshafanya na nini kazi mara kadhaa. Akasema nashukuru sana, ila ana shida na wewe. Akasema okay, kuhusu nini? Nikamwambia yani ndugu yangu, hata siwezi kuongea kwenye simu. Siwezi kuongea kwenye simu, naomba tufanyaje? Naomba niongee na wewe ana kwa ana. Akaniambia sawa.
Haina shida, ila mimi sasa kwa leo nafasi yangu imebana, naomba nikuweke kwenye ratiba zangu kesho. Basi tukaongea naye vizuri, nikasema nashukuru. Kwa hiyo kweli hata ilipofika usiku nikamkumbusha ili tuonane na huyo msichana. Wale wakanitumia message wakaniambia, vipi, umefikia wapi? Yaani ina maana mimi nitakapokuwa tayari wao ndo watanielekeza namna ya hela kutumwa. Najiuliza, hii hela natuma kwa benki, natuma kwa simu, hiyo simu imesajiliwa kwa jina nani, ile benki imesajiliwa kwa jina nani, hii hela inaendaje kwao? Maana anavyosema kwamba mimi siwezi kumpata kwa mazingira yoyote, lakini ina hela anataka. Hela anachukua kwa mfumo upi? Basi ikafika kesho yake sasa, kweli ule muda ambao tulikubaliana kuonana na huyu dada, nikaenda kumuona huyu dada. Nikamkuta tu mdada mwenyewe ni mzuri, mweusi, mnene mnene, anajipenda, ni msichana mdada hivi. Nimefika pale basi nikamsalimia, nikaketi, nikamwambia samahani nimekusumbua. Akasema bila samahani, uwe na amani tu. Nikamwambia mimi bwana ni mteja wenu, naona na nimepata changamoto kidogo, nimekuwa nafanya kazi na nyinyi. Sasa unajua mimi sikuwahi kukujua wewe, nilikuwa namjua fulani yuko akakudanganya kama hiyo ofisi ni ya kwake. Nikaambia umejuaje? Akasema si ndio hivyo, najua. Unajua mimi sikuwa najua mwanzo kwa sababu nilikuwa nimemkabidhi aisimamie, lakini si unajua tena watu tunatofautiana katika namna ya uaminifu. Amekutapeli. Hiyo moja kwa moja akaniambia hiyo sentence. Nikamwambiaje? Amenitapeli ndugu yangu. Naomba nikuulize, unafahamiana na ndugu yake yote? Akasema kuna mtu mmoja ambaye aliwahi kunitambulisha kwake kama ni ndugu yake, na nikwambie wazi, yule hakuwa kwamba ni mfanyakazi wangu, alikuwa ni boyfriend wangu, mwanaume wangu ambaye niliamini tunaweza tukajijenga pamoja kimaisha, lakini ni mtu ambaye ana tamaa isivyokuwa kawaida, na nilijua yuko kwangu kwa ajili ya maslahi. Kwa hiyo kuna vitu vitu kanifanyia vikiwemo utapeli, kutokuwa mwaminifu. Kwa hiyo mahusiano mimi na yeye alikufa, lakini aliwahi kunitambulisha mtu ambaye aliniambia ni kaka yake. Huwezi amini, kumbe yule alikuwa ni kaka yake wa mjini tu, na sio kwamba yule kaka yake alikuwa anamfahamu kiivo, hakuwa anamfahamu. Yaani mshikaji anaishi kijanja kijanja sana. Kwa hiyo mimi mara mwisho nafuatilia, kwa sababu mimi mpaka hapa ninavyokuambia hela zangu nyingi sana, hela zangu nyingi. Kwa mfano dakika za mwisho amenisababishia hasara kubwa sana. Tulikuwa tunataka tutengeneze hapa ujenzi wa ofisi, kwa kuna pesa ambayo mimi nilikuwa nimetoa, lakini kuna vitu kanifanyia sivyo, kwa sababu mimi nilikuwa na project nyingine nafanya. Huwezi amini, yani amechukua milioni 15 ya mzigo ambao nilikuwa nimeamini kwamba hii ni pesa ambayo inaenda kunipeleka hatua nyingine kwenye ofisi yangu ya huku Dar es Salaam. Unajua nilichoka. Nikaambia, akaniambia pole sana. Pole kama amekutapeli tu, ila zinatafutwa. Labda kama amekuletea maumivu mengine, maana anapenda sana wanawake. Nikasema Mungu wangu. Akasema yani nikwambie, mimi nimekuwa na kwa moyo mmoja nimekuwa nampenda sana, namtekea. Lakini nikwambie ametembea na wateja wangu. Yaani mteja mimi namconnect, nenda pale kwenye ofisi yangu ni mdada labda, akishajua tu mdada ana fursa hivi anatoka naye. Kwa hiyo yani amenifanyia mambo ya madhalilisho kuwa na marafiki zangu. Mwisho wa siku marafiki zangu wakaishia tu kumdharau. Unaona? Yaani wakaishia tu kumdharau. Mwisho wa siku tunaendelea kupambana kwa sababu kutapeliwa sio mwisho, tunajifunza. Kwa hiyo mimi nikutie moyo, umetapeliwa lakini amka tena, wala usione kwamba ndio mwisho. Akijua mimi nilitapeliwa niweze akasema shilingi ngapi hiyo, milioni ngapi hizo? Si milioni nini, na zile ambazo labda tumekuwa naye tukispendi na nini, si kitu. Ili analonifanyia ni zaidi ya ukatili, hili analonifanyia. Yani nikamwambia hauna mtu yote namjua, tunaweza nikampata wapi?
Akasema yani nakwambia sijui, na vile anavyo ametapeli, anavyojua mimi ninamtafuta hivi hapa na arabi yake, anajua ninamtafuta kuliko kawaida. Nikamuuliza, kwani huyu yeye amesomea nini? Swali la kwanza nikamuuliza hilo. Akasema mishe mjanja mjanja, lakini huyu mtu bwana amesomea mambo ya IT, mzuri sana kwenye kompyuta sana. Yani my dear friend, niko kwenye moto. Natamani kumwambia huyu dada, natamani kumwambia simjui, ndio hivi nazungumza naye simjui. Yani natamani kumwambia mtu kinachopitia. Nilimwambia nimefurahi sana kukufahamu, asante, nimekupenda, natamani uwe mdogo wangu, kwa sababu ni mdogo, yani kwangu mimi ni mkubwa. Akasema asante, nashukuru, na tuendelee kufanya kazi pamoja. Kama tuliwahi kukuhudumia vizuri, sisi tupo, huduma zetu ni nzuri sana. Nikamwambia nashukuru sana. Akaniambia ni namba yangu na namba nyingine. Yaani kwani nasikia? Yaani kwani anavyoniambia na namba nyingine kuhusu kazi, kwani nasikia? Sisikii, nakwambia ni sisikii. Ulishawahi kupita kwenye nyakati za stress hadi mtu anakuongelesha, wewe unataka kusikia kile unachotaka kusikia, akizungumza habari nyingine wewe usikii. Ndio mimi hapa sasa. Nikamwambia haya, bye bye. Yaani kati anaendelea kuongea mimi niko bye bye, nashukuru sana. Fiona anasema nimeondoka. Nataka nikwambie kuna watu wako kwenye jamii yetu wanaweza wakakufanya ukaona usiruhusu aibu iko mbele yako ujitoe uhai. Yaani nakwambia kuna watu wanaweza wakakutengenezea mazingira ukafa na stress, au ukaamua kusema kuliko ningoje hii aibu itokee, ngoja nife kabisa. Hao watu ni makatili sana, na nao kwenye jamii yetu wapo. Yaani alichonifanyia huyu ni kuniua mimi. Yaani ananiua kabisa. Nimetoka hapo nikapata message. Nikapata message WhatsApp, na yeye anatumia WhatsApp. Yaani hatumii simu ya kawaida, ni WhatsApp. Na ile namba yake siipati. Na kwa nini naamini ni yeye? Naamini ni yeye. Sasa kitu cha kushangaza ambacho niliogopa, huyo mwanaume alinitumia message akaniambia hivi, unataka kunipa hasira eh? Nazungumza kwa lugha ya upole alafu najifanya kama unataka kunipanda kichwani. Unataka nivujishe video yako moja ya sekunde kadhaa ione na watu kama 100 hivi. Akaniambia, kwa hiyo unanichunguza eh? Na ndio nikajua ni yeye, kwa hiyo unanichunguza. Kwa hiyo huyu yeye, nilichokuja kukigundua kingine, inaonekana simu yangu, yani inavyoonekana simu yangu ina access, yani ana access nayo. Ina maana mimi labda anavyozungumza na simu na mtu, ninavyoongea, ina maana yeye anajua mimi naongea na nani. Ina maana ile namba ya rafiki yangu alitoa kwenye phone book yangu. Kwa hiyo ina maana kwenye namba za phone book yangu, sio kwamba amebahatisha kupata hiyo namba ya rafiki yangu, anayo mpaka ya mume wangu, ya nani, ya nani, ya nani, ya nani. Ina maana hizo namba anazo. Fiona anasema niliogopa. Akaniambia hivi, endelea kunipa hasira, endelea kunipa hasira, alafu usije ukanilaumu. Mimi waga sibembelezi mtu, nakubembeleza tu wewe, waga sibembelezi mtu mimi. Naomba hiyo hela iingize kesho. Nikamuuliza hiyo hela naingiza wapi? Kwa sababu mimi nataka nijue hiyo account atakaponipa, hiyo nini atakaponipa, ni nani huyu? Unajua? Akaniambia hivi, nataka ukaniingizie hiyo pesa kwenye lipa namba. Lipa namba.
Mimi ni mama, narudia tena, sio mjanja mjanja sana, yani siko kwenye mambo haya ya kusema sijui nimeingia wapi, sijui nimefuatilia nini, nimeenda huku, nimefuatilia vitu vya duniani huko, nimefuatilia. Yani ni mama ambaye ni mjasiriamali, unajua niko busy na kutafuta tu pesa zangu kulea watoto wangu. Mifumo mingi ambayo mimi natumia labda ni WhatsApp. Nakuta WhatsApp ndo nayo, ina maana hiyo nime download WhatsApp, natumia simu message za kawaida na simu za kupiga, tena simu za kupiga ndo zaidi, pamoja na simu za kawaida za message, hizo ndo natumia. Hata WhatsApp pia sio kiivo, ni vile tu labda kuweka status nini, taposti watoto wangu, taposti nini. Kwa hiyo uko kwenye maeneo mengine, kwenye platform nyingine sio kiivo yani. Alivyoniambia hivyo, nikamwambia hizi pesa zote zinaweza zikaingia. Akaniambia hivi, zinaweza zikaingia. Nikamwambia nitumie hiyo namba. Akaniambia nitakutumia hiyo namba ukiwa eneo la tukio. Nikamwambia eneo la tukio kivipi? Hiyo si nilipa namba. Akaniambia nitakupa maelekezo, una hela hapo au ni mpaka kwenda kutoa benki? Nikamwambia kwa nini njia rahisi mimi nisi transfer ikaja kwenye akaunti ya benki? Fiona anasema nisikilize ya maneno nayo yazungumza, kwa sababu mimi leo nakueleza, huwezi ukajua wewe kesho asubuhi yako itakuwaje. Kwa sababu unaweza ukawa una date na mtu, huwezi ukajua. Kwa dunia ya leo unakutana tu na mtu mnafahamiana, mnasema mnapendana, lakini tunaishi katika dunia ambayo huwezi ukajua huyu anayekuambia anakupenda yeye amekuja kwako kwa kipi? Je, ni love au kuna target nyingine? Au inawezekana una nafasi fulani anajua hapa tapata chochote, na mpaka ananiambia kwamba milioni 30, na maana kajua kabisa kwamba mimi nikipambana hiyo pesa inaipata, ili nikwepe aibu ambayo inaweza ikaja mbele yangu. Hivi wewe vipi? Nakwambia klipu hizi kama hizi nilizotumiwa hizi tu chache, nikazikuta zimesambaa huko mitandaoni. Mimi naeka wapi sura yangu? Vipi kuhusu wazazi wangu? Vipi watoto wangu? Maana dunia leo tuna watoto ambao na wao wanajua mtandao, ameingia hapa katoka hapa katoka pa, anakutana na mimi mama yake. Mungu wangu wewe, unajua yani kwa umri wangu nikiwaza hivyo nasema Mungu wangu ni kitu gani hiki? Fiona anasema, nikamwambia sawa, maana anasema sitaki unikasirishe. Nikamwambia sawa. Fiona anasema nilikaa kweli, palivyopambazuka nilienda benki, nilitoa pesa milioni 7. Nilitoa pesa milioni 7, nikatuma message kwenye ile WhatsApp, nikamwambia hapa nilipo niko na pesa. Akaniambia sawa, sasa nataka utume hiyo pesa. Nikamwambia niko hapa na kusikiliza, niko na pesa. Akaniambia sawa, uko wapi? Nikamwambia mahali nilipo. Akaniambia sawa. Akaniambia sasa ndani ya dakika 10, ndani ya dakika 10 kutoka sasa hivi kuna mtu atakuja kuchukua hiyo pesa. Mimi nikamwambiaje, acha Uswahili, acha mambo yako ya Kiswahili. Unanielewa? Yaani mimi nawezaje kuamini kama wewe ndiye ambaye hizi pesa, au utakuja baadaye kuniambia kwamba hizo pesa hujachukua? Akasema acha mambo yako, mimi ni mtu na akili zangu timamu. Unanielewa? Ni mtu na akili zangu timamu, na mtu anapita kuchukua hizo pesa hapo ulipo. Na mimi nilipomwambia kwamba nipo, ni kweli nilikuwa hapo, sikumuongopea. Lakini hakujibu message. Yaani nilivyomwambia, kwa nini sasa, kwa nini unafanya mambo, si ungetuma basi namba gani naweza nikakuingizia hiyo pesa? Yaani ili kurahisisha, kwa nini mimi nisiingizie hiyo pesa tu kwa njia rahisi?
Fiona anasema kwa nikawa nimetoka ile eneo nilipokuwa nimemwambia nikaenda eneo jingine. Unajua akaniambiaje kwenye message? Akasema acha mambo ya Uswahili, unasikia wewe, naomba urudi pale tulipokubaliana utakuwepo. Unajua niliogopa, hii ni system ya mfumo gani kwamba mtu anajua hapa tulipokubaliana nimeondoka. Nikasema narudia tena, kuna mtu unaweza pasipo kujua akawa na control mawasiliano yako. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Fiona. Hii ni simulizi nzuri na ya kipekee sana, na mimi niko hapa kukujuza mengi zaidi. Tunaishi katika ulimwengu wa kidigitali. Kila siku teknolojia inazidi kukua. Unaweza ukamsikiliza Fiona. Kuna mwanamke unanisikiliza, kuna baba unanisikiliza, kijana, sikiliza mkasa huu na ushare na wengine, tujifunze kupitia Fiona. Asante na nikutakie usiku mwema. Ndio.
TikTok miaka 10 ya EFM.
Wewe ni familia. Respect.